Mchezo game plan yetu gisi tulikuwa tulipanga mchezo ulikuwa vizuri kwa sababu tumejua ubora wa Simba na inafanyaje ili kupata magoli. Kwa hiyo mwalimu amefanya kazi yake tactics, ndio maana uliona tunafika dakika zile mpaka Simba haja create hata chance moja golini, kwa sababu ni vitu ambavyo tumewasoma na tulikuwa tunaona.
Na mlikuwa mmefanyia kazi.
Ya, tulikuwa tumefanyia kazi. Man of the day, kadi nyekundu ndio ilikuja kubadili mfumo wetu, ndio imetutoa kwenye reli kabisa.
Ya Derrick Mkombo.
Ya.
Sasa Jona, kabla ya kadi nyekundu ilionekana ni kama wachezaji wako especially mabeki wakiongozwa na Erasto Nyoni akina Daniel Amoah ni kama walikuwa muda mwingi sana wanacheza na mwamuzi. Kuna muda walikuwa wanamwataki mwamuzi, wanaenda wengi, mara wanarudi. Kwa upande wako ilikuwaje?
Kumwataki mwamuzi ni kwa vitu ambavyo vilikuwa vinatokea. Unaona, kabla hata ya kadi nyekundu Simba amepata faulu kama nne za hatari sana. Ni kitu ambacho kilikuwa fair kwa sababu unakuta sisi tunachezewa hivi, kija huku mwamuzi anafunika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimechangia pia kututoa mchezoni.
Mwanzoni kabisa.
Yeah.
Kwa upande wako ulizungumza na wachezaji wenzako, kwa sababu kabla ya kuconcede hata goli la kwanza ulionekana ni kama unazungumza nao sana. Ulikuwa unawaambia nini?
Nimezungumza nao tutulie, tuachane na mwamuzi, tutulize pressure kwa sababu tungeendelea kwa situation kama hiyo tumeshakuwa pungufu.
Kabla ya kadi nyekundu.
Kabla ya kadi nyekundu mimi nilikuwa natuliza tubaki kwenye mfumo wetu. Tucheze kwa kuheshimu Simba, tucheze kwa kuwashtukizia. Ya, kwa hiyo nilikuwa najitahidi kuwatuliza na tuepuke kufanya mafaulu karibu karibu pale kwa sababu Simba na wapigaji wazuri wa free kick. Yeah.
Pamoja na hivyo lakini Simba walipiga free kick nyingi na hakuna hata moja ambayo ililenga lango wala hakuna hata moja ambayo ulifungwa. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho ulikuwa unawaambia kwenye kupanga ukuta pale?
Hamna, tumepanga na mwalimu ambao atakaa kwenye ukuta na tumesoma Simba free kick nyingi hawa huwa anapiga kwa kuvusha ukuta. Kwa hiyo nilikuwa naambia ukuta wangu watu warefu na waruke. Socially imesaidia pia na kuweza kupata target.
Tuambie sasa kadi nyekundu ilivyopatikana, kwa sababu ilionekana ni kama wachezaji mpira ulikuwa umeshatoka maeneo yale, lakini baadaye tukaona mwamuzi amerudi akatoa kadi nyekundu kwa Derrick Mkombozi. Tukio lilikuwaje? Kwa sababu wewe ulikuwa unalitazama, liko karibu na wewe.
Tukio haikuwa mambo makubwa sana kwa sababu Derrick hajampiga kwa sababu ile mpira kama ulikuwa kwenye kona, Derrick alikuwa anakabana na nani na Ateba. Yani ilikuwa man to man, ye ni beki aweza kumwachia nafasi. Kwa hiyo hicho kitendo kimemfanya Ateba kukasirika. Derrick akawa iko naongea na Ateba, yani wanatupiana maneno na Ateba. Uko nasikia wala hajampiga wala nini. Sijui mwamuzi alichukulia nini au aliona nini, kwa sababu hata kibendera hajui kilichopitika, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaona.
Kwa hiyo Sasa Derrick yeye pale unasema kwamba walikuwa ni kama wanatupiana maneno yeye na Ateba. Lakini tukio la kadi nyekundu mpira tayari ulikuwa umeshatoka kwenye eneo lenu.
Ulikuwa umeshatoka, Derrick anarudi anamwambia Ateba, leo hapa ufungi goli.
Ilikuwaje?
Ndo maneno ambayo nimesikia. Yani akawa anamkasirikisha, yani kama kwa kumtoa mchezoni. Anamprovoke, anamwambia leo hapa ufungi goli. Ndo maneno ambayo aliongea tu. Sasa Ateba akaanza kumshika Derrick kajitoa, akamwambia niache. Uko unasikia? Tu mwamuzi kaona, kwa sababu ingekuwa amepigwa Ateba angeanguka chini, ila amebaki anasimama. Kwa hiyo sijui mwamuzi alifikiria nini, lakini ndio mpira.
Kwa maana hiyo ni kwamba Mkombozi alimchokoza saa Ateba, anamwambia kwamba leo haufungi, uchokozi wa kawaida.
Ni issue za uwanjani, ni kawaida, ni kama striker anaweza kumwambia beki hata ukabe vipi leo nitafunga. Ni maneno ya kawaida kwenye mpira, especially mechi kama hizo ni kawaida. Mimi sijaona faulu yoyote. Na hicho kitu hatuwezi tukakikalia kimya. Nakumbuka hata msimu uliopita kama sijidanganyi, tumecheza Mwanza na Fountain Gate. Erasto Nyoni alipewa kadi nyekundu Sport Fahamu. Ila limepelekwa TFF na kadi ikafutwa na mechi ijayo akacheza. Na imani na hilo kwa sababu uzuri Azam TV image zote zipo, kama angempiga kibuyu au nini ingeonekana. Lakini mpaka sasa ukirudilia hata video uone kwenye Ateba.